Mm.
Dada, kama nilivyokufahamisha, nafikiri ndani umepaona mazingira ya ndani, nafikiri na mazingira ya nje mwenyewe umeshayaona.
Naam.
Kwa bwana, nyumba yenyewe ndio hii. Sasa sijajua wewe mwenyewe unasemaje.
Mm. Ah, sawa sawa. Kiufupi nyumba mimi nimeipenda, nimeipenda. Ah, pia inanivutia. Ah, lakini mbona naona majani majani mengi sana hapa? Hii inakuwaje?
Kuhusu wa majani usitie shaka, kwa sababu mimi mwenyewe naiuza hii nyumba, sema sio kwamba nini, naiuza hii nyumba ili nipate kwenda zangu nje, kwa sababu na haraka kwenda nje, kwa sababu kuna programu inatakiwa nikazikamilishe.
Mm.
Kwa hiyo nikaona bora niuze tu kwa bei ya hasara. Wewe fikiria nyumba yote hii inakuuzia kwa bei che milioni 20, nyumba kubwa hii. I make sense. Huwezi kupata nyumba kama hii kwa bei hiyo. Kwa ndio maana nikaona niuze, sababu unaona sijafanya usafi, sijafanya nini, kwa sababu sina nia mwenyewe ya kukaa, na ndio maana nimeona tu niache. Sasa kuliko kuiacha hivi hivi tena ikaharibika, nimeona bora tu niuze.
Ah, sawa sawa, nimekuelewa. Ah, unaweza ukanipa namba yako ya benki hapo tafadhali?
Namba ya benki naweza kukupa. Namba ya benki naweza kukupa. Iandike.
Subiri kidogo.
Okay.
Eh, ala Sabrina. Ah, unaweza ukanisaidia hapo? Nahitaji kama kiasi cha milioni 20 hivi kwenye akaunti ya mtu hapa. Ah, okay. Basi sawa, nakutumia namba yake sasa hivi eh. Ah, fanya haraka basi, si unajua nina haraka eh. Haya, sawa. Okay, naomba namba yako tafadhali.
Tayari, okay. 022 41 63 10 27 33 42.
Mm.
Hiyo ndio namba ya akaunti ya benki.
Mm.
Okay.
Tayari.
Okay, sawa, nishajua.
Okay.
Basi sawa, hamna tatizo.
Sawa sawa.
Sasa wacha nikakuchukulie dokumenti zako, nikuletee kila kitu, tuje tusaini, tukabidhiane.
Ah, kwani kusubiri hapa?
Sawa? Nisubiri tu hapa, hamna tatizo.
Ah, okay, sawa.
Sawa?
Hamna shida.
Uwe na amani. Kwa unaweza toka pumzika hapo na nikakuchukua, sababu sio mbali, ni hapo tu.
Hamna shida. Basi sawa. Basi nakaa hapa.
Okay, sawa. Hamna tatizo, nisubiri tu hapo, nisubiri tu hapo.
Haya, sawa. Samahani, we kaka. Samahani. Eh, wewe hapo. Samahani kwa usumbufu. Ah, nimekuja na mkaka mmoja hivi anaitwa Dalali. Ah, alinifahamisha kwamba hii nyumba inauzwa na yeye ndo msimamizi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nimpe pesa ili akaniletee document. Lakini toka ni muda ameenda sema enda kuchukua document, mpaka sasa hivi sijamuona, hajarudi. Karibia lisaa zima sasa.
Unajua dadangu, wewe umetapeliwa. Wewe umetapeliwa. Yaani nyumba ukiniambia wewe umeuziwa, mimi hicho kitu kinanishangaza kabisa. Sababu hii nyumba kwanza ina majini. Yaani haijakaliwa nafika hata mwaka wa 4 mwaka wa 5. Na huyu mwana hii nyumba mwanae mimi ni rafiki yangu toka nitoke. Nikusaidie nini?
Unaweza ukanisaidiaje tafadhali?
Okay, labda hapa cha kufanya nimpige simu rafiki yangu aje hapa. Natafuta simu. Simu imekaa wapi? Ah. Okay. Simu yako inasaliwa hapo?
Eh, simu yangu inasaliwa.
Ah, naomba. Eh bwana, bunge la tambo ile hapo hilo. Mwanao bei gani?
Milioni 5.
Bwana. Bwana tuna hela. Sasa nipigie Dula hapa. We Dula. We Dula. Ah. Network inasumbua. Dula. Naongea na mtu.
Dula. Bwana network. Dula wewe. Wa Dula.
Kaka, mbona unaenda huko sasa? We kaka. We kaka. Ah. Mimi macho yangu. Ina maana simu pia ikachukua. We kaka. Jamani, pesa nimepigwa. Simu pia nimepigwa. Ila binadamu hawana huruma jamani. Pesa zenyewe za mkopo za zako. Ha. Shapigwa. Haya. Kweli mjini sio magorofa bali kutumia akili. Napigwa kizembezembe hivi.